Ametupilia mbali madai kuwa mkutano wa leo wa Baraza Kuu la chama cha UDA uliitishwa kutokana na migogoro ya kisiasa kwenye chama hicho tawala. Gachagua alisema haya huku baadhi ya viongozi katika chama hicho wakiongozwa na mawaziri Moses Kuria na Kipchumba Murkomen kumfokea vikali kwa kauli yake ya mtu mmoja kura moja na shilingi moja.
Kikao cha Baraza Kuu la chama cha UDA kilichoitishwa na Rais William Ruto siku ya Jumamosi kilisababisha joto la kisiasa baada ya Naibu Rais Rigathi Gachagua na baadhi ya wabunge chamani kukanusha madai kuwa kikao hicho kiliitishwa kutokana na migogoro ya kisiasa.
There's no crisis meeting. What crisis? Hiyo mkutano ya UDA juzi, rais akienda ng'ambo aliniagiza niite hiyo mkutano. When he was away nikaita to discuss our UDA matters, mambo ya uchaguzi na mambo ya chama yetu, because we must strengthen our party. So let nobody set an agenda for us.
Kama leo naona hii mkutano ambaye naibu wa rais anakimbia na mimi nitakuwa pale. Hii ni mkutano ambaye tulipanga zamani, ni mkutano ya mambo ya NEC. Tunaenda kupewa update ya uchaguzi ile ambayo imefanyika katika kaunti tano ya UDA. Nyinyi mnaita ati oh, kuna crisis meetings.
Licha ya kutetea chama hicho, migawanyiko chamani ilichipuka siku ya Jumamosi baada ya mawaziri Moses Kuria na Kipchumba Murkomen kumshambulia naibu rais kwa kauli yake ya mtu mmoja, kura moja na shilingi moja.
Tunasema kijiji ni kitu kizuri, lakini mtu ambaye anaweka kijiji mbele ya taifa ni mjinga ya mwisho. Sawa sawa. Kwa hivyo tuungane pamoja na tafadhali tufocus na mambo ya kazi. Sawa sawa.
Hii debate ya kusema one man, one vote, one kilometer, one what, wacha niwaambie, wengi wetu Wakenya wengi wanaongea habari hiyo hawaelewi hata ni nini.
Hii mambo ya one man, one vote, one shilling, we do not agree with it. We shall oppose that particular narrative in our country.
Katika eneo la Mlima Kenya, washirika wa Gachagua na Rais Ruto, mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga vilevile wakipokezana maneno kuhusu kauli hiyo.
When you call me a traitor, a traitor for who? Lazima nimetumwa. Ukiniita Kudaroro Gotome, ni nani amenituma? Si lazima kuna yule mtu amenituma? Na kama kuna mtu amenituma na umemkosea heshima, na kama mnakaa ofisi moja, unaweza muuliza kama yeye ametuma fulani na fulani.
There is no presidency without the president and the deputy president. The two are one and joint and co-joined at the hip. And they have to work together. And therefore, this agenda ambayo inapikwa ati Rigathi anajaribu kupeleka watu sijui wapi, hakuna kitu kama hicho. Ninasema nikiwa hapa, na kama kuna mtu ako na evidence atoe aseme. Rigathi Gachagua ako ndani ya hii serikali mpaka 2032.
Chama cha UDA kililazimika kuahirisha uchaguzi wake wa kaunti hapa Nairobi kutokana na amri ya mahakama ya kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa. Malumbano makali ya kisiasa hapa Nairobi kati ya gavana Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya vilevile yamechangia migawanyiko chamani hicho. Apple Kamau, TV47.